Wachokonozi.
Naam.
E bwana, hii ni Wachokonozi episodes. Yes, kwa hizi ni episode ambazo tunaongelea mambo mengi yanayojiri katika nchi, dunia, ya nyanja tofauti, elimu, michezo, outbreak tofauti ambazo zinatokea, events, watu.
Mm. Yeah. Mm.
Yes, tuna discuss, tunachokonoa vitu ambavyo watu wengine wanaongea lakini hawachokonoi, hawajafika kule ndani.
Mm.
Yes. Kwa hiyo karibu sana.
Yeah. Shukran. Shukran. Sijajua leo tuzungumzie nini. Kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ambacho nadhani ni vizuri sana tukikizungumzia.
Yeah.
Kuna ishu nzima ya michezo na wanamichezo.
No.
Kuna story ya mwanamichezo anaitwa Feitoto, kuna story ya serikali kusapoti michezo. Mama anaonekana anasapoti michezo kama ambavyo inazungumzwa.
Of course. Bila shaka na sapoti. Kuna milioni 5 5 zimetoka sana miezi kadhaa iliyopita.
Yes. Mhm.
Kuna milioni 10 zimetoka kwa ajili ya kutia hamasa wa timu na wachezaji kwa ujumla.
Yeah. Mm. Sasa ingawa mimi na shida kidogo, na shida kwenye haya masuala mawili mimi binafsi.
Yeah.
Sijajua kwa wengine. Ninajua kwamba au naelewa kwamba siasa inayotumika kuonekana kwamba tunasapoti michezo ni siasa kwa ajili ya maandalizi ya 2025. Na hasa ukizingatia kwamba timu kubwa ambazo zinashiriki ni timu ambazo ndio zinawapiga kura wengi, Yanga na Simba.
Okay. Okay. Yanga na Simba. Acha tuzitaje tu.
Kwa hiyo lazima ionekane kwamba zenyewe ndo zitumike kama kichambo kwamba tunasapoti michezo.
Yeah.
Lakini ukijifunza kwa nchi za wenzetu ambao zimeendelea, ambao wamedili na michezo kwa miaka mingi, usapotiji wa michezo hauanzi na hamasa, unaanza na sera.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa hiyo unaposema rais anasapoti michezo lakini umeanza na hamasa, ina maana unatufanya sisi watoto wadogo kwamba hatuelewi mambo yalivyofanyika kwenye nchi zingine ambazo zimeendelea za michezo. Kwa mfano, ukisoma sera ya Uingereza ambao wanasema the active nation, inaitwa the active nation.
Yeah.
Sera ya Uingereza ya kufanya Uingereza iwe hivyo leo, ligi ya Uingereza iwe hivyo leo, walianza na kitu kinaitwa act movement, inaitwa Active Nation.
Active Nation.
Umeona kwamba walipanga mkakati kwamba wanahakikisha kwamba kila nyumba ya Mwingereza kuna shabiki wa mchezo fulani, na kila nyumba ya Mwingereza kuna mwanamichezo wa mchezo fulani, na kila kijana wa Uingereza mmoja aparticipate kwenye mchezo fulani, whether ni mlemavu ni mzima, ila aparticipate kwenye mchezo fulani.
Yeah. Wa mchezo. Fulani. Kwa sababu hata walemavu wana michezo yao.
Yes, ndio maana utaona kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola kuna michezo mingi sana kule inafanyika, na ukiangalia wengi walio innovate hiyo michezo ni Waingereza, kwa sababu ulikuwa ni mpango wa nchi kwamba the active nation, wanataka taifa ambalo liko active. Umeona bwana?
Yeah.
Sasa
Ndio. Kwa hiyo hiyo activeness ikawaje na inafanya vipi kazi?
umeona bwana?
Yeah.
Sasa wenzetu walianza na active nation kwamba kila mtu awe mwanamichezo, kila familia iwe na shabiki wa mchezo, kila familia iwe na mwanamichezo.
Kwa hiyo kitu inaanzia kwenye underground.
Tunaanzia chini. Unaposema unasapoti michezo, unaanzia chini.
Ina chini.
Umeona, kwenye kila kaya kuwe na mwanamichezo au kuwe na shabiki wa michezo. Lakini huwezi kusema kwamba unasapoti michezo kwa kutoa hamasa kwenye timu. No, timu wale ni wachezaji professional, wanajua hawajaenda pale kwenye timu kwenda kukaa, wanajua wameenda kwenye timu pale kutoa results, ndio maana wanasajiliwa, wanalipwa.
Na wanalipwa.
Ndio maana huwezi kusikia mfalme wa Hispania eti anatoa hamasa kwa Real Madrid eti ikishinda UEFA anawapa pesa kadhaa. Huwezi kusikia. Huwezi kusikia mfalme wa Uingereza anawaambia Manchester au Chelsea au Arsenal kwamba bwana, nyie mkishinda natoa kiasi kadhaa mshinde UEFA. No, huwezi kusikia.
Labda kwa sababu ni timu ambazo zimeshakuwa
No, sio timu zimeshakuwa.
ya tofauti na
Wenzetu wanajua kwamba tunaposema tunasapoti michezo tunaanzia wapi. Sisi hii kinachofanyika ni siasa, Najua kwamba mimi kwa uelewa wangu naelewa kwamba idara ya habari ya Ikulu kazi yake kubwa ni kutengeneza image ya rais. Kwa mimi personally naelewa kwamba hiyo ni political psychology. Idara ile inafanya kazi yake kutengeneza image ya rais.
Ya rais wa nchi.
Sijui umenipata?
Yeah.
Kwamba rais aonekana kweli anagusa mambo yote. Lakini kwa nini tudanganyane kama taifa? Hakuna sababu ya kudanganyana. Sisi ni watu wazima, tuna akili timamu, tuna uwezo wa kureason mambo. Hakuna sababu ya kudanganyana. Hizi sio zama za kudanganyana. Waingereza ndio wanajulikana ni mabingwa wa kumanipulate watu through media. Lakini katika kizazi hiki huwezi kudanganya watu wana akili timamu. Hizi ni zama, hizi ni siasa za kitoto. Ndio ile idara inatakiwa kutengeneza image ya rais, lakini haitakiwi kutengeneza, mimi kwa uelewa wangu, haitakiwi kutengeneza image ya rais katika uongo wa kishamba namna hii. Huwezi kusema una support michezo kwa kuwapa fedha wachezaji ambao ni professional, wanalipwa ili watoe results. Wanalipwa mshahara, wako kazini. Sasa mtu yuko kazini, unampaje tena hamasa? Mbona walimu hawapewi hamasa wakati wa mitihani ya taifa kwamba watoto wote wapate division A? Mbona mama hatoi? Au mama yeye anaangalia tu, sijui nisemeje. Mbona hatoi pesa kwa walimu wanapofanya mitihani ya taifa? Mbona hatoi pesa?
Hatoi, of course.
Hatoi. Mbona hatoi pesa kwa wanavyuo kwamba wapate GPA kubwa ili tuwe na wasomi wakubwa nchi hii? Mbona hatoi? Mbona hatoi pesa kwa matrafiki ili wasiombe rushwa huku barabarani? Mbona hatoi hamasa wakati wanashinda wamesimama barabarani? Mbona hatoi?
Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Kwa nini huko hatoi pesa hadi atoe hapa? Kwa nini anatoa? Kwa sababu anajua hii propaganda imetumika, kwa sababu anajua Watanzania wengi ni watu wenye vichwa vyepesi, ni mashabiki, ni followers. Kwa hiyo kwa sababu Simba na Yanga na hizi timu za michezo zina mashabiki wengi, idara hii ya habari ya Ikulu ikipitia hapo watagusa wale wengi ambao hawana uwezo mkubwa wa kufikiri, wataona kweli rais anasapoti michezo. Lakini tuulizane swali, hizi timu ambazo zimepewa hizi pesa kama hamasa zinasaidiaje timu yetu wa taifa? Hazisaidii chochote.
Of course, klabu zinapewa motisha.
Yes.
Klabu.
Yes.
Na ndani ya klabu kuna wachezaji.
Yes.
Na ndani ya klabu kuna wachezaji ambao sio raia wa Tanzania.
Yes.
Sijajua labda wale raia ambao sio wa Tanzania ikifikia Taifa Stars kama timu ya taifa inacheza, sijajua wanakuwa involved au inakuwaje?
Hawawi involved. Unajua Bwana Kabalo, sisi tunaelewa saikolojia ya maendeleo nini inataka. Kwa hiyo as a professional people, na tunatakiwa tuende kwenye professional country. Tusiende kwenye nchi ya watu ambao ni kama vile, unajua mambo yanayofanyika haya ni mambo ambayo yalitakiwa afanye zama za Nyerere, sio zama hizi ambazo watu wameenda shule, kuna teknolojia, wana uwezo wa kureason, watu wanafikiri. Ingawa najua majority hawawezi kuliona hili kwa sababu ni nchi ya mafollowers. Watu wengi ni mashabiki, sio watu wanaishi ndani ya vichwa vyao. Kwa hiyo wataona kweli mama anasupport michezo, lakini mtu yoyote ambaye anataka kujua kwamba hii kitu ni propaganda asome sera ya michezo ya Uingereza inayoitwa The Active Nation. Utajua ni jinsi gani mataifa yanasapoti michezo kwenye nchi zao.
Unahisi au kwa maoni yako, mama anatoa motisha kwa hizi klabu kubwa.
Yes.
Lengo la motisha sijajua watoke stage moja waingie stage nyingine kwenda mbele zaidi. Na kwa historia labda hizi klabu zilikwama sana. Sijajua labda zilikwama point moja au nyingine.
Swali, wakishaingia so what?
Labda tunafikia final point ya kufikia international level ya klabu kidunia, of course.
Haitusaidii. Haitusaidii. Hata tukiwa kwenye renki tuko 10 bora, haitusaidii. Kama hauna academy zinazoweza kuzalisha wanamichezo wa kudumu, unakuwa unapiga kelele. Sio, umenipata? Timu ya taifa inaokota tu wachezaji. Mfano, wachezaji wanaocheza Simba na Yanga huwezi linganisha na wachezaji ambao wanacheza timu kama Kagera Sugar, sijui Mtibwa Sugar, Moro United na timu zingine. Sawa?
No.
Kwa sababu hawa kidogo wanafundishwa in a professional way au wanafundishwa in a local professional way. Sasa ili usapoti michezo lazima Tuulizane kwanza swali.
Mm.
Mimi ukiniambia ili nione tunasapoti michezo, labda hiyo sera ya Active Nation ya Uingereza imeniathiri.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mimi ukiniuliza nitajiuliza swali kwamba je, wale wanafunzi wanaoshiriki UMITASHUMITA na UMISETA mpaka ngazi ya taifa huwa wanaenda wapi?
Mhm. Wanapotelea wapi?
Wanaenda wapi?
Kwa sababu ukirudi nyuma miaka 10 iliyopita, hii michezo ya UMISETA na UMISHUMITA ilikuwepo of course.
Yes. UMITASHUMITA, yes. Yes. Yes.
Unajua miaka 10 iliyopita au 20, hao walikuwa wanashinda leo wako wapi?
Wako wapi?
Mbona hatuwaoni Taifa Stars, hatuwaoni Yanga?
Hatuna wala waoni Azam.
Labda wapo, pengine hatuna taarifa.
Wapo wamelisaidiaje taifa letu?
Mm.
Na ndio kama sawa wapo, nani aliwaandaa? Ni jitihada zao binafsi. Huku chini hamna mtu ambaye serikali haijajikita kusema kwamba inasapoti michezo.
Mm. Mm.
Na unaposema unasapoti michezo, mimi nadhani ni kutuvunjia heshima, kwa sababu unajua michezo inatoa ajira, michezo inasababisha watu waondoke kwenye mambo maovu.
Mm. Mm. Ndio.
Unasemaje unasapoti? Hatutakiwi kusapoti, tunatakiwa kuwekeza kwenye michezo.
Mm. Iwe the way total of life na iwe ni sera ya maendeleo ya nchi
Kusupport, yes, ya nchi. Sio kwamba una support. Yani kusupport ni kama kitu fulani cha ziada umeamua kujiingiza. Yani ni kama mgomba sasa umetoa ndizi, unaanza sasa kuweka mti ili kuzuia ndizi isianguke.
kujiingiza. Mm. Yaani maana yake kusapoti, maana yake unafanya hiki lakini kwa ziada yako ndio unapeleka.
Yani unafanya kama ziada.
Ziada.
Yani kwamba sio kitu umeamua kujitoa.
Kwa kama nchi lazima iwe na mipango.
Tunatakiwa kuwekeza, sio kusapoti. Tunatakiwa kuwekeza. Mimi ukiniambia mtu aligusa sekta ya michezo nchi hii, nitakwambia ni watu wawili.
Mm.
Wa kwanza nitakwambia ni Mkapa. Huyu mzee aliwekeza, maana alijenga uwanja.
Mm.
At least tuwe basi na uwanja. Mtu wa pili nitakwambia ni Kikwete.
Mm. Mm.
Kwamba jamani, kama tumekuwa kichwa cha mwenda wazimu kwa makocha wetu, basi tulete kocha wa kigeni, angalau basi tupate exposure ya nje.
Mm. Okay.
Ndiye akamleta Maximo.
Maximo.
Hawa ndio watu utasema wamewekeza kwenye michezo, sio amesapoti michezo. Sasa huwezi kutoa motisha ukasema unakuza sekta ya michezo nchi hii.
Mm. Mm.
Tunatakiwa tuwekeze, kwamba nchi zilizoendelea za wenzetu kwenye michezo zinafanyaje, zimewekeza, kwamba michezo ni sera ya taifa, ni mpango wa taifa, kwamba bwana sisi tunataka taifa.
Mm. Mm. Mpango wa taifa.
Waingereza wanasema we need an active nation, kwamba kila mtu aparticipate kwenye michezo.
Mm.
Sisi ushasikia hiyo kitu imezungumzwa?
Hapana,
Ushasikia waziri wa sanaa na michezo amezungumza?
hapana.
Hapana. Kwa hiyo ni mambo ya kisiasa, na ukifikiria kwa akili za mtu aliyekunywa uji akashiba, unagundua tu kwamba hii ni mikakati kwa ajili ya 2025.
Tunapambana na vitu vingine. Mm.
Kwa hiyo sio, utaona baada ya 2025 hicho kitu hakitakuwepo tena.
Mm. Hakitakuwepo.
Unaona?
Kwa hizi milioni 5 5 10 hazitakuwepo.
Kwa hazitakuwepo. Sasa huwezi kutufanya sisi ni watoto wadogo. Kwa mfano jiulize swali.
Mm.
Kuna timu na ambazo nimezisikia kwenye ligi kuu zimekosa fedha ya kwenda kwenye michezo yake mpaka zikatangaza kwamba zinajitoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini rais hakusapoti? Kwa rais hakusapoti?
Labda hiyo kitu haikuwa kwenye malengo na mipango ya serikali.
Sio malengo, ile timu haina mashabiki wanaogusa taifa. Kwa hiyo it's nothing.
Mm.
Hata ikijitoa haitusaidii kitu.
Mm. So there's a
Lakini hizi kubwa ambazo zinashiriki mashindano makubwa zina mashabiki. Kwa hiyo tukienda pale tuna political win.
political will.
Kwa hiyo sitaki kutufanya sisi ni watoto wadogo kwamba una support mi bahati mbaya au nzuri nimewahi kuwa mwanamichezo, nimecheza mpira na michezo.
Mm.
Kwa hiyo naelewa ukisema unagusa michezo ukitumia politics, yani naona kama vile unadharau wana michezo. Huwezi kutuambia una support michezo eti kwa kutoa fedha eti unanunua magoli.
Mm.
Wale wanalipwa ili wafunge magoli.
Mm.
Inatakiwa wazalishe hela ambao wanalipwa. Mayele ameajiriwa, sijui nani ameajiriwa, wote wale wanalipwa mshahara mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo mshahara anaolipwa anatakiwa aufie.
Mm. Kwa hiyo labda ningeleta kwenye imeji hii. Hii motisha inayotolewa ingekuwa kwenye level ya timu za shule au academy.
Na mimi Kabalo, ukisema motisha mimi naona unatutukana wana michezo. Kwa nini utupe motisha? Kwa nini utupe motisha?
Lakini motisha kwa maana ya kwamba ni something inakumotivate ufanye kitu kizuri.
Ninachoelewa mimi mwana michezo.
Twende polepole kwa sababu nadhani hata wafanyakazi wanalipwa mishahara kwa sekta binafsi. Sekta binafsi kama nimewahi kuwa mwalimu.
Ikitokea mwalimu umefanya vizuri kwenye kufundisha watoto, watoto wamefaulu sana kwenye somo fulani, mkurugenzi wa shule husika anaweza kaahidi kwamba mwalimu ambaye kwa somo lake wanafunzi wataongoza kupata A, kuna kiasi cha pesa atapata. Ni ahadi ambayo ipo na mwalimu akifikia lengo hilo anapewa motisha na analipwa mshahara of course. Labda pengine Mheshimiwa Rais kaitumia hii kama kuwapa hamasa zaidi watu, licha ya mshahara, mshahara ndio anapata. Nimekupa hiyo comparison.
Lakini unajua Kabalo, tunapojadili swala hili tujue kwamba tunatengeneza, kuna mataifa mawili duniani. Kuna mataifa ya watumwa na mataifa ya elites, wabobezi. Watumwa lazima uwape motisha, maana kitakachowasukuma kufanya mambo ni ile motisha uliowawekea.
Okay.
Lakini elites wanajua ile kanuni, wanaambiwa diligently, mtazame mtu aliyebobea katika kazi yake. Kwa hiyo wafalme wanadili na mataifa, wanajenga mataifa ya wabobezi, sio watu wa kuhamasishwa. Hata huyu anayewaambia mwalimu sijui watoto wako wakipata A, naye ni mpumbavu tu, kwamba watoto wakipata A nakupa shingapi? Kwa nini nikupe motisha wakati wewe ni kitu uliamua mwenyewe kufanya maishani mwako? Kwa nini usifanye kwa uwezo wako wote hiki kitu? Unajua, ndio maana mataifa yetu sisi ya Kiafrika hatuendi mbali, kwa sababu ni mataifa ya vimotisha, watumwa.
Kwa sababu
Unajua ni kama mbwa, kwamba ukimwataki yule mwizi tunakupa mnofu.
Mnofu hapo.
Kwa hiyo mbwa anakimbia, sio kwamba anamwataki mwizi akiwa na utimamu wake, no. Mbwa anakimbizana na mwizi kwa sababu anajua kuna motisha ya nini? Ya mnofu.
Ya mnofu, nyama.
Kwa hiyo huyu mbwa anakuwa anaendelea kuishi kwa minofu na sio kwa uwezo wake. Kwa hiyo tunakosa wabobezi, tunakuwa na watu wa hamasa. Kwa ndio maana mimi binafsi siungi mkono kitu kinaitwa motisha, ila ningeunga mkono kitu kinaitwa uwekezaji
Kwenye sekta husika.
Rais na ni serikali yote inatakiwa kuwekeza kwenye michezo, sio kusapoti michezo. Kusapoti michezo ni kudharau wana michezo na sekta nzima ya michezo.
Na sekta nzima ya michezo.
Walioko kwenye politics wataona ni tunazungumza kitu kibaya, lakini that's the reality. Tunatakiwa tuwekeze kwenye michezo, sio kusapoti michezo. Kusapoti maana ni kitu cha ziada. Nimeuliza swali, ulishasikia mfalme wa Hispania amesapoti Real Madrid, ameipa motisha ili ishinde UEFA? Huwezi sikia.
Pengine kwenye historia labda tukifuatilia nyuma hicho kitu kipo.
Hakuna hicho kitu, hakuna hicho kitu. Wale wachezaji pale ni professional, wanajua sisi tunatakiwa tulete heshima. Hii pesa tunalipwa, tunatakiwa kuifia ilete matunda. Sio, umenipata?
Yeah.
Hawahitaji motisha. Elite haihitaji motisha kwa sababu anajua I have to do it. I have to make it happen.
In order to reach there.
Yes, sio lazima nipewe motisha. Hataki motisha, anatakiwa afanye kitu kitokee. Sasa rais na serikali nadhani inatakiwa kuwekeza kwenye michezo na sio kusapoti michezo.
Ianze kwenye nini? Kwa sababu unajua tunachoongelea hapa, anyway, sisi sio watu tunaokosoa serikali au
Kwa mfano, Yeah. Hata kama tukiikosoa ni haki yetu kisheria,
yani yote sawa.
kikatiba.
Pamoja na kukosoa, tunaipenda.
Yes.
Tunaipenda nchi yetu.
Mimi siipendi.
Hapo sasa. Sasa
Natania jamani.
kama michezo iko katika mtazamo huo na nchi tunaipenda na tunatamani watu wafike hapo, vijana wadogo wanaokuwa waone kama ni kitu ambacho ni career ambao wanaona future.
Yeah. Yeah.
Sasa kama serikali ianze na hatua ipi kutokea chini, hatua ipi kutokea chini huko?
Mimi nadhani kwa sababu katika nchi zetu za Kiafrika kila kitu ni kuiga, kwa sababu hatuna uwezo wa kutumia creative imagination. Tuna uwezo mkubwa wa kufanya synthetic imagination. Yaani tunafanya muigo zaidi kuliko ubunifu. Ni vizuri tukaiga, tukaendelea kuiga.
Okay.
Na ukiniuliza hilo swali ulilouliza, nitakwambia tuige sera ile ya Uingereza ya Active Nation, kwamba kupitia Wizara ya Michezo, sijui Sanaa na Utamaduni, tutengeneze an active nation, kwamba wizara ije na mkakati kama ule wa Uingereza, kwamba kila kaya iwe na shabiki wa mchezo, kila kaya iwe na mwanamichezo, kila kijana wa Kitanzania aparticipate kwenye mchezo fulani.
Active Nation.
Maana michezo Sio tu mpira wa miguu. Kuna basketball, kuna volleyball, kuna rugby, kuna golf, kuna michezo mingi.
Mingi.
Kwa hiyo unaposema rais amesapoti michezo, basi rais tungeona anawasapoti wakina Mwakinyo, tungeona anawasapoti. Sio, umenipata? Mwakinyo alishindwa pambano kule Uingereza kwa sababu hakuwa na timu ya kumsaidia kupata viatu kwa wakati. Lakini utashangaa Uingereza kuna balozi wa Tanzania yupo.
Wa Tanzania.
Sijui ilikuwa ni Uingereza, sijui ni Marekani, sikumbuki. Kwa hiyo alishindwa, lakini sehemu aliyoshindwa kuna balozi yupo. Kuna Watanzania wako kule wanafanya kazi za nchi, mbona hawakwenda kumsupport? Na wakati ni pambano ambalo lilikuwa linajulikana, anaondoka anaenda kushindana, kwa nini serikali haikuwepo pale nyuma kumsupport ili waseme wanasupport michezo? Mpaka akashindwa, anavaa viatu vinambana. Lakini angekuwa na timu ya watu, hata kama amesahau timu yake, wale kule walitakiwa kumkea kwamba huyu ni Mtanzania amekuja. Sio, umenipata?
Yeah.
Ni Mtanzania amekuja, anashiriki michezo, balozi alitakiwa awe pale, sijui nani alitakiwa awe pale.
Awe pale. Na baadhi yeah.
Bwana, unapungukiwa na nini? Sasa hawawezi kufanya vile kwa sababu pengine Mwakinyo hana audience kubwa ya wapiga kura.
Hana audience.
Kwa this is a political issue. Eh? Hii nadhani tuache kudanganyana, sisi sio watoto kwa ulimwengu huu, tuambiane tu ukweli. Wala hakuna haja ya kusema unasema ili unaogopa. No, this is a free world. Tunatakiwa tuambiane, maana tuko kwenye collective success, mafanikio jumuishi. Mafanikio ya nchi hayaletwi na rais wala na idara ya habari wala na wizara, ni yetu wote. Kwa hiyo sisi wote kama hatuwezi kuinput effort, basi tu input ideas. Kama kuna kitu kinafanywa ndivyo sivyo, basi tukosoe, tuseme no, this is not the right way. Ndivyo nchi zilizoendelea zimeendelea kwa sababu hiyo.
Kwa pointi kubwa kwamba ni lazima au ni muhimu serikali sio tu kusupport, ni muhimu iwekeze kwenye sekta ya michezo, ni lazima ili tufike.
Umeona? Yes. Yes. Sio ni muhimu, ni lazima iwekeze ili tufike.
Wachokonozi.